Batata.
Ndofanya.
He, Shakila. Unajua hapa kijijini kuna mambo mabaya yanafanyika. Lakini cha ajabu wanaoyafanya hayo mambo wanatetewa. Kama unavyojua hapa kijijini kuna habari zinasambaa kwamba mwana ni mchawi. Lakini tumeenda kwa mganga Baisa, tumepiga ramli, tumeambiwa sio mchawi. Yaani hiyo kitu inanishangaza. Na lisemwalo lipo, kama lipo linakuja.
Unajua mimi shoga yangu siwezi kuongea mengi juu ya hilo, kwa sababu hiki kijiji kina maneno madogo madogo mengi sana. Hata mimi pia wamesema kwamba ni mchawi. Kwa hiyo siwezi kuwa na mengi sana ya kuongea, ila siku tukipata muda nitakusimulia vizuri.
He, na wewe tena mchawi.
Mimi ndio
Mdomo koma.
Mbatata.
Ndofanya. Karibu shemeji.
Asante shemeji. Shemeji, nimekuja hapa nina shida.
Shida gani hiyo?
Ni kuhusu mke wako Mwana, maana ananitisha, sielewi ana maana gani na mimi. Nilikuwa naomba umwite nijue shida yake ni nini kwangu mimi.
Kumeanza kuchangamka, yaani kumekucha. Mmekaa muda mrefu hapa, mmezungumza kuhusiana na habari ya mke wangu, kwamba mke wangu mchawi, mke wangu mshirikina, anawaroga hapa kijijini. Saizi tena umekuja unaniambia mke wangu anakutishia wewe. Yaani mke wangu amekosa kazi za kufanya aje akutishie wewe. Hebu nisikize Mama Rosi. Najua mnamuonea sana wivu mke wangu kwa sababu ameolewa na mimi mwana wa chifu. Sasa tu nikwambie, siwazi kuongeza mke wa pili, na nampenda sana mke wangu mwana. Sasa naona wewe unajileta leta ukizani kwamba mimi nitakuoa wewe. Hebu toka. Hivi wanakijiji hapa wana shida gani? Kila siku hili, leo hili, kesho lile. Ha? Mke wangu asinywe maji, ashindwe kupumua. Shenzi wewe. Mshenzi wa Kwiromo. Ndonje. Ndonje.
Shemkoni. Ni hayo tu nilokuwa nataka kukueleza.
Pole sana shemeji yangu. Kama hizo tuhuma ni za kweli, itakuwa ni changamoto kubwa sana kwa upande wako. Lakini usijali shemeji yangu.
Naomba nisaidie shemeji.
Lakini nakuonea huruma sana. Kwa sababu mama ana nguvu kubwa sana kwa Nilo. Na kama yeye mwenyewe amesema hataki uwe na Nilo, sidhani kama hiyo kitu itawezekana, lakini usijali.
Sawa Shem, nakuamini ndio maana nimeweza kukuambia haya.
Nitaongea na Nilo na nina imani kila kitu kitakuwa sawa. Kwa saizi wewe nenda tu nyumbani.
Sawa.
Haya.
Mbatata,
Ndofanya.
msichana siye kaa kwenu katulia.
Ukasaidia hata wazazi wako kazi. Wewe unanifahamu sana mimi, si ndio? Unamjua sana mwana hapa kijijini. Unanichafua. Kila kona ukipita. Hauna jambo lingine la kuzungumzia isipokuwa mimi tu. Nurati, nafikiri hunifahamu vizuri. Nafikiri hunijui vizuri. Hapa naongea nakupa ni kama onyo. Tena unisikilize kwa makini. Ukiendelea na hizi tabia zako za kunichafua, ukiendelea na hizi tabia, nitakufanya kitu kibaya. Uliza hapa kijijini, waliojifanya wao hawana cha kufanya na kunifuatilia mimi, nimewafanya nini na sasa hivi wako wapi?
Mwana, unanitisha. Sasa tu labda nikwambie, sikuogopi. Najua vizuri kama wewe ni mchawi hapa kijijini. Sasa sikuogopi na sitoacha kuwaambia wanakijiji wote hapa kijijini kwamba wewe ni mchawi, kwa sababu hujui kitovu changu kilipo. Labda nisiwe Nurati mimi. Umekuja kunitisha nikuogope? Sikuogopi kwa taarifa yako. Watisha hawa wanakijiji wengine, ila sio Nurati mimi. Hilo lichawi hilo.
Mbatata,
Ndo fanya.
Marozi, pole aliyokukuta dada yangu. Nilikuwa nimesafiri. Kwa nilivyorudi wakanisimulia yote kuhusu wewe. Lakini hiki kijiji kuna nini? Mbona kama kila kukicha tunasikia jipya, tunasikia jipya, tunasikia jipya. Pole.
Asante mdogo wangu. Yaani hiki kijiji kina mazonge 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 hatari. Lakini mimi naacha mizimu ya kijiji hiki itapambana nayo tu.
Ni kweli Marozi. Hicho ndo cha muhimu. Kwa sababu hata ukisema ubishane nao huwezi. Kwa sasa hivi hata ukifika kisimani ukigombana na mtu anakuletea balaa. Kwa hiyo imekuwa shida. Fanya hivyo hivyo. Mimi sina cha kukushauri.
Asante mdogo wangu, nashukuru. Ndo kijiji chetu hiki.
Sawa Marozi. Naenda hapo shambani. Si unajua sasa hivi vimabua mabua kulimaliwa mambo ya shambani sasa hivi.
Sawa mdogo wangu, karibu.
Mabinti, sikizeni niwaambie kitu kimoja. Mwana sio mchawi, na mwana hahusiki kabisa na mambo ya kichawi. Hivyo basi, nyie kama mabinti wa hiki kijiji hamtakiwi kabisa nyie kumuongelea mtu kwamba ni mchawi bila kuja kwangu kuthibitisha. Hivyo basi, naomba hili jambo likome, liwe mwanzo na mwisho. Asisikike mtu yoyote akimsingizia kuwa mwana ni mchawi, maana atakachokipata itakuwa ni fundisho kwenu wote. Kamdomo kamdomo katawaponza.
Umesikia wewe Nurati wewe? Umesikia alichoongea mganga wa kijiji hapo?
Tena ukome kusema wifi yangu ni mchawi.
Hey! Kimya. Hapa sio sehemu ya kuchambana. Na hapa sio sehemu ya kwanza kulumbana. Hapa ni sehemu ya kuweka yote yakawa sawa. Sasa nadhani nimemaliza. Mnaweza mkaenda.
Asante sana mganga.
Ao ndege ao wanadonoa donoa. Dono dono wanadonoa donoa. Ao ndege ao wanadonoa donoa. Wewe unasubiri nini?
Mganga, hivi umeangalia vizuri kabisa na una uhakika na hicho unachokiongea?
Wewe, nina uhakika 100%. Mimi ndo mganga wa hiki kijiji. Nitakachokisema kina ukweli. Hebu nenda huko. Na iwe mwanzo na mwisho. Mtoto wadogo kazi kufuatilia mambo yasiyowahusu. Taliwa nyama nyie. Ao ndege ao wanadonoa donoa. Donyo donyo wanadonoa donoa. Ao ndege ao wanadonoa donoa.
Sasa Shakira, nadhani umeshanielewa. Sina haja ya kuongea maneno mengi.